Kubwa zaidi mwaka huu, ndugu viongozi, tuna uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna uchaguzi mkuu wa wabunge, lakini tuna uchaguzi mkuu wa madiwani. Jambo la uchaguzi, historia inaonyesha yako mataifa yaliingia katika machafuko kupitia uchaguzi na mpaka leo hii bado mataifa hayo hayajatengemaa kutokana na machafuko yaliyotokana na uchaguzi. Sasa sisi Tanzania, nchi yetu, tunasifika kama ni kisiwa cha amani na ndiyo nchi ambayo ina historia iliyotukuka ya kuweza kudumisha amani na utulivu. Kazi ambayo iliasisiwa na waasisi wetu, tangu waasisi wetu, Rais wa awamu ya kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere Mwalimu, lakini hayati Sheikh Abeid Amani Karume walifanya kazi kubwa sana kutengeneza misingi ya amani na utulivu kwa nchi yetu. Viongozi wote waliotanguliwa wameendelea kuifanya kazi hiyo kwa umadhubuti wa hali ya juu. Mpaka leo hii nchi yetu ina amani, nchi yetu ina utulivu na Watanzania wanaendelea kufanya shughuli mbalimbali, na nchi yetu imekuwa ni kimbilio pia ya wananchi kutoka kwenye mataifa mengine. Sasa tunu hii tuliyokuwa nayo ni muhimu sana, ikalindwa, ikadumishwa kwa wivu mkubwa, kwa gharama yoyote ile, kwa sababu bila amani hatuwezi kukaa kama hivi tukazungumza, hatuwezi kujadili masuala ya maendeleo kama hakuna amani na utulivu. Wako watu baadhi ya nchi hawawezi wakakaa kama hivyo wakazungumza masuala ya maendeleo. Amani ikitoweka, watu wote mtakuwa mnazungumza namna ya kurejesha amani, hamwezi kuzungumza tena masuala ya nini, ya maendeleo. Kwa hiyo tunao wajibu, tunayo dhamana ya kuhakikisha kwamba tunadumisha hii tunu ya amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kudumisha amani wakati wa mchakato ambao tayari umeshaanza, lakini wakati wa kampeni, hali kadhalika wakati wa uchaguzi, pamoja na kutangaza pia matokeo. Sisi kwa upande wetu kama serikali, yale majukumu yote ambayo tuna wajibu wa kuweza kuyatekeleza, tumejipanga chini ya uongozi madhubuti wa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa njia ya kidemokrasia, uchaguzi unakuwa huru na uchaguzi wa haki, vyama vyote vitakavyoshiriki vinapata haki sawa katika kufanya mambo yao, ili tuweze kutengeneza mazingira ya amani kuweza kudumu katika mkoa wetu, katika wilaya zetu. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kuhakikisha kwamba vinatekeleza majukumu yao kwa weledi ili kuweza kudumisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu, na vile vile tumejipanga vile vile kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaelimishwa vya kutosha juu ya umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi na kwenda kuwachagua viongozi wao. Kwa nafasi yenu kama viongozi wa kamati ya amani na maridhiano, kwa nafasi yenu kama viongozi wa dini, kwa nafasi yenu kama viongozi wa mila, ambao sauti yenu ina nguvu, sauti yenu inasikika na sauti yenu ni muhimu sana. Nanyi pia mnalo jukumu hili kubwa sana la kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa uchaguzi na umuhimu wa wao kwenda kushiriki katika uchaguzi, lakini kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kudumisha amani na utulivu katika kipindi hiki cha uchaguzi, ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama, mkoa wetu unakuwa shwari, mkoa wetu unaendelea kuimarika katika hali ya amani, kwa sababu amani ndiyo kichocheo kikuu cha masuala ya maendeleo. Kwa hiyo hilo niwaombe ndugu viongozi, tushirikiane sana ili tuweze kuhakikisha kwamba uchaguzi unakwenda vizuri. Na nimesikia hoja ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti hapa amezungumza, hoja kwamba huko katika wilaya kamati hizi bado kidogo zina legalega. Sasa mimi kama kiongozi wa mkoa nimelisikia hilo na tutashirikiana sisi pamoja nanyi kuhakikisha kwamba tunaimarisha hizi kamati za amani katika ngazi za wilaya zetu. Na ziara ambazo tutakazozifanya, ndugu katibu tawala, Pamoja na mambo mengine, tukienda huko mawilayani, miongoni mwa watu wa kukutana nao, basi tutakutana pia na muunganiko wa watu, viongozi wa dini pia huko tutakutana nao lakini hali kadhalika viongozi wa mila pia huko tutawakuta, miongoni mwa wale watu ambao wakwenda kukutana nao katika ngazi za wilaya, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya, akienda kwenye mkoa akimaliza shughuli zake lazima anakutana na wazee, anakutana na viongozi wa dini, anakutana na viongozi wa mila, anazungumza nao. Kwa hiyo hivyo hivyo na sisi tukienda kwenye wilaya, basi tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakutana nao, lakini ule mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaimarisha hizi kamati kwenye ngazi za wilaya, tutakaa kwa pamoja, tutajipanga, lakini chini ya uratibu wa katibu tawala wetu wa mkoa kuhakikisha kwamba jumuiya hizi za maridhiano zinakuwa imara, hususan kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Baada ya maelezo hayo, basi mimi niwashukuru sana. Singependa kuzungumza mengi sana kwa sababu najua kwa kwanza tumefika, tutaendelea kuzungumza. Na niagiza hapa kwamba muandike majina yenu, lakini nafasi zenu, lakini pia na namba za simu. Lengo ni kwamba na sisi tuweze kuzisevu namba zenu. Wakati wote tutakuwa tunawasiliana, lakini pia tutatenga muda wa kuweza kutembelea katika taasisi zenu, sababu leo tumewaita hapa kwa pamoja tufahamiane, lakini tutatenga muda wa kuja kuwatembelea kwenye taasisi zenu huko mnakofanya shughuli zenu, ili pia na sisi tufahamu wapi mnakofanya shughuli zenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, lakini tutatoa nafasi kwa yule ambaye ana jambo lolote pamoja na yale ambayo amezungumza mwenyekiti. Inawezekana kama miongoni mwenu kuna mtu ana jambo lolote basi la kuzungumza, basi tutatoa nafasi tuweze kusikia, na baada hapo tutamaliza kikao chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.